Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du. Ndugu wanafunzi, kwenye muda wetu huu walillahi alhamdu, tunakusudia kuendelea na somo hili la mirathi tukiwa kwenye kitabu chetu Taisiru Fiqhi Almawarithi kama kinavyoonekana hapo kwenye ubao. Na leo hii tuko kwenye darasa namba 4, ima kipindi namba 4, ambapo tutakuwa tunazungumzia juu ya mustalahatu ilmi alfaraidhi, itifaki za ilmu ya mirathi. Kama inavyotambulikana msemo mashuhuri, itifaki inazingatiwa, kwamba yale makubaliano yanazingatiwa. Kwa hiyo kwenye somo la mirathi kuna kitu kinaitwa mustalahatu ilmi alfaraidhi, itifaki za ilmu ya mirathi, kwamba wana mirathi wote wanakubaliana juu ya itifaki hizo ambazo kwa jamii zinaitwa mustalahatu, kwa mufradi zinaitwa kila moja mustalahun. I'lam ayuha alazizu talibu, tunasema kwamba jua ewe mtukufu mwanafunzi, hunaka mustalahatun khassa, kuna itifaki maalumu, yani zilizohusishwa biilmi alfaraidhi, kwa somo la mirathi, biilmi alfaraidhi, kwa ilmu ya mirathi, allati mustalahatu ambazo yahsunu bitalibi hadha alilmi, inakuwa ni vizuri kwa mwenye kuitafuta ilmu hii ya mirathi, waraghibi fihi, na yule mwenye kupenda kwenye ilmu hiyo kwamba aifahamu, an yakuna ala ilmin biha, awe ni mwenye kuzijua mustalahatu hizo, watamyizin bainaha qabla shurui fi masailihi, na kupambanua kati ya hizo kabla ya kuingia kwenye masala yake mirathi. Wa min ahami hadhihi almustalahati ma yali, na miongoni mwa itifaki muhimu hizi za kimirathi ni hizi zifuatazo. Tunasema kwamba mlango wetu leo unazungumzia juu ya mustalahatu ilmi alfaraidhi, itifaki za ilmu ya mirathi. I'lam ayuha alazizu talibu, jua ewe mtukufu mwanafunzi, yani mtafutaji wa ilmu, hunaka mustalahatun khassa, kuna mustalahatu maalumu biilmi alfaraidhi, kwa ilmu ya mirathi, kwamba ukisema kitu hiki kinafahamika kwamba ni kitu fulani. Kwa lugha nyingine, kama ni definition zile za milango yote au za mambo muhimu yote ya kimirathi, ndiyo tunasema mustalahatu ambazo zitakuwa zinatufungulia kila ule mlango kama inavyofahamika katalogi kwa vitu mbalimbali, inakuwa ni mwongozo mzima wa kile kitu chenyewe.
Allati mustalahatu ambazo yahasunu bitalibi hadha alilmi, inakuwa ni vizuri kwa mwenye kuitafuta ilmu hii, waraghibi fihi, na yule mwenye kupenda ndani yake, an yakuna ala ilmin biha, awe ni mwenye kuzijua, yani kuzifahamu mustalahatu hizo, kama ni definition ndogo ndogo za mambo muhimu ikiwemo milango pia, watamyizi bainaha, na kuweza kutenganisha kati yake, kabla shurui fi masailihi, kabla ya kuingia kwenye masala yake, yani kabla ya kuingia kwenye masala ya mirathi, basi ni vyema mtu akajua hizo mustalahatu wenyewe. Wa min ahammi hadhihi almustalahati, na miongoni mwa hizi mustalahatu, yani itifaki za somo la mirathi, mayali ni hizi zifuatazo. Kwanza, mustalahu ya kwanza ilmu alfaraidhi, ni kujua nini ilmu alfaraidhi. Ma huwa ilmu alfaraidhi, ni ipi hiyo ilmu ya faraidhi? Tunasema kwamba ilmu alfaraidhi huwa ilmun, hiyo ni ilmu yurafu bihi, hujulikana kwa ilmu hiyo, man yarithu, ni nani anarithi, wa man la yarithu, na yule ambaye harithi, wa miqdaru ma, na kiasi ambacho likulli warithin, cha kila mrathi. Tunasema kwamba ni vizuri kwa mwenye kusoma somo la mirathi ajue definition hizi ndogo ndogo ambazo kwa jina jingine zinaitwa mustalahatu. Na mustalahu ya kwanza ya somo la mirathi ni kujua ma huwa ilmu alfaraidhi, ni nini hiyo ilmu ya faraidhi. Sasa tunasema kwamba ilmu alfaraidhi huwa ilmun, ilmu alfaraidhi yani ilmu ya mirathi, hiyo ni ilmu yurafu bihi, hujulikana kwa ilmu hiyo, man yarithu, ni nani atarithi, wa man la yarithu, na ni nani ambaye hatorithi, wa miqdaru ma likulli warithin, na kiasi cha kila mrathi. Hiyo ndio huitwa ilmu alfaraidhi. Sasa mustalahu ya pili, maudhuuhu, maudhui yake ni nini? Madhumuni yake ni nini? Ilmu hii ya alfaraidhi inahusiana na vitu gani? Weko lililowekewa ilmu hii ya mirathi hata mtu aisome hasa ni weko gani, ima ni lengo gani? Tunasema kwamba maudhuuhu at-tarikatu, maudhui yake somo la mirathi ni kuhusiana na vile vilivyoachwa, kwamba ifikirie wakati viweze kugawiwa kisheria. Lakini mustalahu ya tatu, thamaratuhu, matunda yake, kwa lugha nyingine faidatuhu. Wama faidatuhu, na ni ipi hiyo faida yake? Wama hiya faidatuhu, anaweza kujiuliza mtu au kukuuliza, ma hiya faidatuhu, ma hiya thamaratuhu, matunda yake ni ipi? Faida yake ni ipi kusoma ilmu ya mirathi? Tunasema kwamba itau kulli dhi haqqin, matunda yake yani mazao yake ni kumpa kila mwenye haki hakahu, haki yake, minal mirathi, katika mirathi, ni kumpa kila mwenye haki haki yake katika mirathi. Nafahamiana vizuri eh? Mustalahu ya nne, alfardhu. Kwenye somo la mirathi ukisoma utakutia kitu fardhu, pengine asudusu fardhu sabati, au anisfu fardhu khamsati, au pengine arrubu fardhu thnaini, au unaweza ukakutia kwamba athumunu Fardhu zaujati mathalani. Sasa fardhu ni nini? Tunasema kwamba alfardhu, fardhu neno hili hiya nasibu almuqaddaru, hiyo ni hisa au ni sehemu au ni fungu kwa lugha nyingine, almuqaddaru lililopangwa sharia ya kisheria. Fardhu ni fungu lililokadiriwa kisheria, lilwarithi, kwa mrathi, kathuluthi, kama thuluthi. Mrathi huyu pengine fungu lake litakuwa ni thuluthi, warubu'i na rubu, wa nahawihi, maana mfano wa hayo mawili, pengine thuluthani, thumunu, nisfu wa hakadha. La yazidu, halizidi hilo fungu kwa yule mrathi, illa biraddi, isipokuwa kwa kuwepo raddi. La yazidu, halizidi hilo fungu, illa biraddi, isipokuwa kwa kuwepo kitu kinachoitwa raddi. Insha Allah tutakuja kukiona huko mbele. Wala yankusu, wala halipunguki fungu hilo la mirathi la mrathi lililokadiriwa kwake, illa bilauli, isipokuwa kwa kuwepo kitu kinachoitwa auli, ambacho insha Allah vile vile tutakuja kukiona huko mbele. Tunafahamiana vizuri eh? Mustalahu ya tano ambayo unatakikana wewe kabla hujasoma mirathi wenyewe ujue ufunguzi wa vitu hivi, kama ni definition, taarifu, uwe utambue mapema. Alwarithu, kwenye somo la mirathi ni lazima utakutia neno alwarithu. Pengine unaweza ukakutia far'un warithu. Hili warithu maana yake ni nini? Tunasema alwarithu huwa man yastahiqu nasiban. Alwarithu maana yake mrathi, huwa man yastahiqu nasiban, huyo ni mtu linayemstahikia fungu, au kwa lugha nyingine ni mtu ambaye inamstahikia hisa, minatarikati, katika kile kilichoachwa. Mrathi ni yule ambaye inamstahikia hisa kutokana na kile kilichoachwa na yule mayiti. Sawaun akhadhahu, sawasawa hisa ile akaichukua, am lam yakhudhuhu, au hakuichukua, pengine kafanya sulhu, yani kafanya takharuju, kujitoa kwenye mirathi kabisa kabisa, au kajitoa kwa sehemu, au kajiangusha kabisa kwa kuto kuchukua chochote kile, lakini kwa vile ni fungu lake lipo kisheria, basi huyo anazingatiwa ndiye alwarithu. Nifahamiana vizuri. Alwarithu, mrathi, ni yule ambaye inamstahikia hisa kutokana na kile kilichoachwa, sawa akakubali kuchukua au akakataa kuchukua kwa kufanya sulhu na manufaa kwenda kwa wengine katika warathi. Mustalahu ya sita, alasabatu, asaba. Utasikia sana kwenye, utaona sana licha ya kusikia hivi sasa kwenye somo la mirathi kuna neno linatamkwa sana alasabatu, au kwa hali ya kawaida asaba yule ama asaba wale. Sasa unaposema alasabatu, nini tunakusudia? Wana wa mirathi wana makubaliano gani juu ya neno hili alasaba? Tunasema kwamba alasabatu, asaba, man laysa lahu fardhun musamma, ni yule ambaye hana fungu lililotajwa. Asaba anakuwa kikawaida ni yule ambaye hana fungu lililotajwa. Lahu ma abaqati lfurudhu, atakuwa kitakuwa ni cha kwake yeye kile kitakachobakishwa na mafungu. Lahu ma abaqati lfurudhu, itakuwa ni cha kwake kile kitakachobakishwa na mafungu ya warathi. Wa idha mfarada, na atakapokuwa yuko peke yake. Wa idha mfarada, na atakapokuwa yuko peke yake yule aswaba, akhadha kulla almali, ataichukua mali yote. Wa idha stagharakati alfurudhu tarikata, na yatakapomaliza mafungu ya warathi chote kilichoachwa, sakata, ataanguka aswaba.
Illa fil mas'alati almushtaraka, isipokuwa katika masala yanayoitwa almushtaraka. Insha Allah tutakuja kuyaona. Asaba anaweza kukosa na akawa hana kitu, lakini yatapita mashirikiano kama itakavyokuja onekana kwenye ijtihadi ya maswahaba akiwemo Umaru bin al-Khattabi. Mwisho kwenye muhtasari wa darasa letu hili, tutaishia kwenye kipindi hiki namba 4, kama ni darasa ya 4 kwenye somo hili la mirathi, tukiwa na kitabu hicho Taisiru Fiqhi Almawarithi. Tunaishia kwenye mustalahu ya 7 ambayo ni atarikatu. Neno hili kwenye somo la mirathi utalikutia. Kwa hiyo unatakikana ulijue mapema ili litakapokuja kutajwa mfano huu ambao litatajwa hapa, basi uwe umepata fikra kubwa na kuwa na umakini mkubwa, umakini ambao utakusaidia kufahamu mapema lile somo husika. Anaweza kukuuliza mtu, ma hiya tarikatu, ni nini hiyo tarika? Tunasema kwamba tarika hiya ma yatrukuhu almayitu, tarika ni kile anachokiacha maiti, jamii yake tarikatu, vilivyoachwa. Lakini tarika inajitosheleza, hiya ma yatrukuhu almayitu, hicho ni kile ambacho atakiacha maiti, min alamwali, katika mali. Kama mathalani anazo mali fulani kwa pesa taslimu, wal ashyai, na vitu ambavyo vina thamani hata kama ni nguo, wal huquqi thabitati, na haki zilizothibiti lahu, kwa kiye shara ya kisheria, pengine pesa zake ziko benki au ana viwanje na kadhalika. Lakini kila kilichokuwa ni cha kwake ambacho kimethibiti kisheria, hata kama ye mwenyewe hakukipata katika uhai wake, lakini kisheria ni cha kwake, basi hicho kinahesabiwa ni katika tarika. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hizo tulizokuwa tunazisoma ndiyo mustalahatu ilmi alfaraidhi, ndiyo itifaki za ilmu ya mirathi ambazo ni vizuri mwanafunzi azijue mapema kabla ya kuingia kwenye somo husika, kama ni taarifu, yani definition ndogo ndogo hizo, ili kupata wepesi wa mapema. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi wa kuyazingatia hayo, ili pale yajapo mengine iwe tumekuwa na ari mpya na spidi mpya ya kuyahifadhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.